Ni aje? Ah, mzee umefika wapi? Ah, kwa gate. Ah, hadi usikii nilikuwa hadi nikukujia hapo hivyo chini. Saa tu hivi come number house number 7. Number 7. Panda stairs first floor number 7. Ah, wazi. Fiti. Ah. Ile Ah, Shiko.
Mm.
Ah, ni aje?
Poa.
Ah, uko fiti?
Mm.
Ah, karibu mazee, umefika?
Eh.
Ah, karibu huku kwangu.
Asante.
Yes.
Na uko na house poa?
Ah, mazee asante, ni hao yangu eh. Ni bidii tu ni unajua wanaume tutakangi mashow off.
Eh.
Eh, karibu sana. Unaendeleaje lakini?
Niko poa kabisa.
Hii hao ni yangu peke yangu juu, lakini usijali eh.
Eh, wow, congrats.
So, mazee asante juu. Yako ka compliment ni muhimu eh. So, unajifeel utatake kanini hivi, ka drink gani hivi?
Maji tu iko poa.
Maji iko fiti?
Mm.
So umedai tu maji tu tuko fiti yani.
Eh, niko poa.
Ah, one minute ni kuja.
Shiko!
What?
Hey, mambo?
Ken?
Wah!
What?
Umejua kwangu aje by the way? Unajua niliacha tulikuwa wapi?
Kwako.
Tulikuwa ngoja by the way.
Kwako, kwako.
Ni nini?
Niko nani?
Ni nini nani? Ngoko?
Ah, Shiko, mazee hii hao.
By the way umesema tumaji eh?
Eh.
Just a minute, a minute, a minute. A minute nikuletee tumaji.
Unacheki Shiko, huyu msee nimemhost huku hivi unacheki?
Mm.
Hii hao ni yangu. Hii hao ni yangu kabisa.
Mm.
Hii hao huku ndiko mimi naishi. Nikwambia unakaa tu kwangu kwa my property.
Hey, Shiko.
Yes.
Nikwambia
Ah, na utu tumaji, na utu tumaji. Unajua, nimesikia ukisema wacha nikuweke. Nimesikia ukisema tumaji uko sawa, si ndio?
Mm.
Eh, na utu tumaji. Yeah. So, welcome, welcome, welcome.
Thank you.
Yeah. Huku ndo nilikuwa nakwambia naishi. So, nimekuwa nikihost, huyu ni cousin yangu eh. Nimekuwa nikimhost for some about 3 months.
Kazi?
Eh, ni cousin yangu huyu. Mnajuana?
Mm, yeah.
Aya. Eh, anakuanga hivyo, si mtu mzuri hata ukimuona hivyo.
Yes, yes.
Na by the way, Ngoko, by the way, kutoka kuja huku manze, kuna kitu iendi poa. Kuna kitu iendi poa juu sijui kwani sasa hivi viatu ziko?
Ah, bro, si viatu ziko tu hapo hivyo kwa mlango jo.
Na nilikuambia aje? Nilikuambia aje? Huyu ni mgeni wangapi sasa? Watatu. Akikuja huku hadi hakuwezi kalika manzee.
Bro, mazee usichachishe.
As in, si umenitembelea leo? Kama sister yangu alikuwa amekuja last weekend. Huku socks.
Eh, bro, bro, bro.
Unasemanga rwai.
Ah, bro, usichachishe. Shiko, mazee tuko fiti. Ah, lakini bro, acha nikwambie kitu moja. Ule demu wako. Eh, mazee si ameniuliza.
Nani Shiko? No, huyu mwenye nilikuwa nakwambia si ni huyu.
Hapana, hapana. Ule demu wa kibanda, ule mwenye ulimkatia, mazee ameniulizia. Ananiambia mazee Ken ako wapi? Ananiuliza. Eh, nikamwambia tutapatana.
Oh! Sera.
Huyo demu huyo sasa ule uko pale kwa madhe wa kibanda hapo.
Manze usikii hiyo siku nilikuwa natoka Wera.
Eh.
Kupitia hapo nilikuwa mo. Wow. Ai.
Eh.
Nikasikia zizi siwezi pita hapa.
Eh.
Mimi ni nani? Mbio, hii kitu. Hii kitu. Mbio mpaka kwa. Sasa nikamwambia mazee fanya aje niekie tu chapo dondo.
Ai bro.
Juu nilikuwa unenge vibaya sana.
Ah.
Lakini mazee hadi nilikuwa by the way kuna simu nilikuwa nimereceive jana. Mkoro Kishagi anasema mazee watoi mazee uende uangalie.
Bro.
Mazee watoi uliachia mkoro watoi na hadi utumangi kitu. Nikikwambia ufanye job hutaki.
Watoi.
Eh, ah,
Huyu, by the way huyu ako na watoto. Ako amekwambia? Ako na watoto watatu Gishagi.
What?
Anakuanga hivyo.
Ah, Chiko, unajua, acha nikuambie.
Na ukunywe tu maji.
Hawa watoto, hawa watoto, acha nikwambie Shiko, nisikize, achana.
By the way, feel free. Eh, achana na huyu anapiganga kelele hivyo.
Unajua kuzuna ya kuchachisha hawa watoto niliwaokota, ni wa orphanage niliwaokota, nikaona kuliko wateseke, niwapeleka wapi?
Lakini ukumbuke uko kwangu.
Ushago. So ni kama watoto wangu. So huyu msee baadhi ni poa amesema ameamua kusema hiyo kitu iko fiti, at least imekuwa clear.
Oh.
Na niulize kwani
Lakini bro, bro, acha nikwambie kitu moja bro. Wacha unaona ule madam, kuna ule dem ulipea mimba mazee. Tumepatana naye hapa hivi mzee.
by the way nilikuwa nashughulikia hizo vitu juu unaona huko umesikia hiyo story?
Amebeat, amebeat. Amebeat mazee huyo dem. Ako na ball.
Eh, kuna secretary wetu.
Huyu dem ako na ball buda.
Sijui kulienda aje akafix maneno, amenipeleka hadi kotini. Sasa so mimi nimejaribu kusema tu tufanye DNA, wamekataa.
Ah, bro, bro, huyu mtoi ni wako jo.
Juu huyo unaona saa boss Boss ndo mwenye hiyo ball na kila mtu anajua hivyo huku kwa job. Sana ananifix, ananifix.
Huo mtu yo msee, mtoi wa msee.
Story imefika yani kila mahali. Lakini huyu kijana by the way, mi si nilikuwa by the way, si nilikuwa nimekupromise ni kitu kama miezi 2 hivyo nilikuwa nifanye ka kitu. So ndo nilikuwa nataka nikuje tuongee juu huyu kijana sitaki akae huku anymore. So wewe ndo nataka ukuje tukaange na wewe huku. Na kana kusumbua.
Ah, bro, acha nikuambie mazee.
Nataka nikuondolee hivyo.
Alafu unajua kwa ile kampuni yenu, unacheki kwa ile kampuni yenu mazee. Ni waliniita jana. Waliniita jana wakaniambia mazee, kuna maisha huko hivyo. Kuna mademu wawili. Kwanza boss wako si boss wako ni ule lady ule madam. Huyu madam akaniambia kuna mademu wawili huko hivyo wameishi vita. Imagine shiko. Huyu msee anapiganisha mademu wawili, anawacheza mademu wawili kwa kampuni moja.
Achana huyu.
Kwa kampuni moja imagine.
Huyu.
Bro mazee ufanyangi poa.
Sasa nikuulize, una gain nini kuharibu sifa?
Ufanyangi poa.
Una gain nini?
Hapana bro, mi boss wako alini approach.
Siongee tu ukweli.
Ah, shit, I'm fed up.
Guy. Hapana, by the way, talk about this.
Cheki sasa, haya mazee si ona sasa ufala yako mazee.
Mazee unakuanga mtu aina gani?
Cheki mazee na uwe.
Unakuwa mtu aina gani sasa?
Sasa cheki nimeleta mtenge hapo hivi ameenda sasa mazee.
Sasa si muende sasa.
Achanga hizo wewe.
Muende. By the way unakuanga fala sana na utoke kwangu.
Achanga hizo wewe. Ah bro, achanga hizo wewe.
Toka! Toka kwangu.
Buda, ulikuwa nadhani unanisaidia sana.
Tembea jamaa, toka kwangu.
Ah, ishia wewe.
Toka.
Hata nimeenda, ulikuwa nadhani unanisaidia sana.
Mfuate, si enda ukamuoe.